You weren't going to be here,
No way, that would be insane. Of course I'm not going to miss such an important event in your life, my dear.
I know that woman is to be blamed. She's the reason why my son killed himself. Rodrigo, you're not going to marry Lucia.
I already told you that I will marry your sister.
Because I don't want Rodrigo to marry Lucia.
She's getting married and you're not going to stop it.
She won't stop bothering me until I break up with Lucia, and the way that woman is acting now, I love Lucia and we're getting married tomorrow.
Then if you love her, don't put your relationship in jeopardy. And you better leave my daughter alone.
Kwenye ulimwengu wa sasa, taaluma za mikono zina umaarufu mwingi. Jiunge na Sensei Institute of Technology tukupe ujuzi na uzoefu wa kushughulikia ulimwengu. Tunafunza taaluma kama plant operator, plant mechanics, kuendesha gari na trailer, kuweka CCTV na alarm, kuweka solar, kuweka stima, motorcycle, motor vehicle mechanics na electronics, teknolojia ya ujenzi wa mijengo, ujenzi wa barabara na mabwawa, hospitality na taaluma nyinginezo. Kujiunga nasi, beba kitambulisho chako na utembelee tawi letu lolote. Sensei College, my skills, my future.
Hii Krisi GoTV Stream iko mkononi. Shows zinashika, raha ya kila mtu. Relax, kila kitu iko. Movies za ile mood unadai. Series ziko na edge of the seat action. Na maestro wote una like. Mechi yako na sports action yote. Na watoije hata wao hawajawachwa nyuma. Wacha enjoyment izidi. Hii holiday na GoTV. GoTV Stream available from 1st December for all active customers.
Zima mahali popote ulipo jioni hii ya tarehe 21 mwezi Disemba mwaka 2023. Karibu kwenye Darubini ya Channel 1. Tumekuandalia mengi jioni hii hapa kwenye meza hii ya Darubini ya Channel 1. Asante sana kwa kukichagua kituo cha KBC kiwe kituo chako cha habari jioni ya leo. Kwanza kabisa tuanze kwa vidokezo. Kundi la mwisho la wanajeshi wa Kenya waliokuwa wahifadhi amani DRC larejea nyumbani.
Wakati alipofungua akaona watoto wamechinjwa, wamesachinjwa.
Polisi waanza uchunguzi kuhusu kisa ambapo mwanamume mmoja anashukiwa kuwaua wanawe wawili eneo la Murang'a. Mswada unaopendekeza kutenganishwa ardhi ya ujenzi wa nyumba na kilimo wazua tumbo joto Kiambu. Karibu mtazamaji kwa taarifa hizo na nyinginezo hapa kwenye meza hii ya Darubini ya Channel 1. Kumbuka pia unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia mtandao wa kijamii kule Twitter at KBC Channel 1 at Betty Gatonye, vilevile kwenye mtandao wa Facebook KBC Channel 1 TV. Karibu. Mimi naitwa Beatrice GatonyeNgetich, mtangazaji wa ishara jioni ya leo ni Lucy Mwaura.
Tunaanza na taarifa kwamba kundi la mwisho la wanajeshi wa Kenya waliokuwa kwenye kikosi cha kuhifadhi amani katika Jumuiya ya Afrika Mashariki katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limerejea nyumbani baada ya mwaka mmoja. Wanajeshi hao walilakiwa na mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta baada ya kuondoka Goma leo asubuhi.
Alhamisi asubuhi, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma. Kundi la mwisho la wanajeshi wa Kenya waliokuwa kwenye kikosi cha kuhifadhi amani cha Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaabiri ndege hii. Safari ya saa 1 na dakika 30 inawarejesha nyumbani baada ya mwaka mmoja katika eneo linalokabiliwa na mapigano la mashariki mwa Kongo. Mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla aliwalaki wanajeshi hao.
The assignment you undertook as East African Regional Force is a testament to the collaborative spirit and shared responsibility within the East African community, and we as Kenya remain ready to embark on any other mission.
Baada ya serikali ya DRC kukosa kuongeza muda wa kuhudumu kwa kikosi cha kuhifadhi amani cha Jumuiya ya Afrika Mashariki zaidi ya tarehe 8 mwezi Disemba, wanajeshi hao walikuwa wakirejea nyumbani wakiwa wameridhika baada ya kukomboa mji wa Goma kutoka kwa waasi wa M23 na kufanikiwa kuwadhibiti waasi hao kuambatana na jukumu la kikosi hicho cha kuhifadhi amani cha Jumuiya ya Afrika Mashariki.
The EACRF deployment enabled substantial withdrawal by M23 to locations as earlier designated, thus allowing EACRF's posture in the joint operation area. This deployment registered varying successes in the joint operation area. Critical was the protection of civilians, which was achieved through facilitation and enforcement of M23 and FARDC ceasefire, and further dominating zones threatened by armed groups. Albeit fragile, the ceasefire lasted from 7th March to 6th October this year, when it was breached following resumption of hostilities between M23 and FARDC.
Wanajeshi wa Kenya ndio walikuwa wa kwanza kupelekwa mashariki ya Kongo na wakafanikiwa kurejesha utulivu katika mji wa Goma ambao ndio makao makuu ya mkoa wa Kivu Kaskazini. Burundi, Uganda na Sudan Kusini waliungana na Kenya mwezi mmoja baadaye. Burundi, Uganda na Sudan Kusini waliungana na Kenya mwezi mmoja baadaye, huku Burundi ikisimamia eneo la Masisi, Uganda ikachukua hatamu ya kusimamia eneo la Bunagana, huku Kenya na Sudan Kusini zikisimamia maeneo ya Kibumba na Rumangabo.
Handing over of EACRF theater of operation to South African Regional Force was not planned. That was not discussed between the East African Community and the SADC. But it was our desire, and I have not talked about this once. I talked about it many times because normally in military operations, there's that phase that is referred to as relief operations.
Kikosi cha kuhifadhi amani cha Jumuiya ya Afrika Mashariki kinaondoka wakati ambapo nchi hiyo inafanya uchaguzi mkuu, huku Rais Felix Tshisekedi akigombea muhula wa pili kwenye uchaguzi huo ambao una wagombeaji 19 wa urais. Abdiaziz Hashim kutoka Goma, DRC.
Karibu nyumbani wanajeshi wetu.
Maafisa wa polisi kaunti ya Murang'a wanamsaka mwanamume anayeshukiwa kuwaua wanawe wawili kutokana na mzozo wa kinyumbani na kisha kutoroka. Inadaiwa James Gitau aliwachukua wanawe wawili wa kiume, mmoja wa umri wa miaka 5 na wengine ama mwingine wa miaka 2, akidai kwamba alitaka kwenda kulala na wao na kisha akawaua kinyama jana usiku. Mshukiwa huyo ambaye anatoka katika kijiji cha Kiawambeu yuko mafichoni.
Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Kiawambeu, kaunti ya Murang'a. Watoto wawili wameuawa na baba yao mzazi. James Gitau ambaye ni mwalimu wa shule ya upili alitalakiana na mkewe miezi 6 iliyopita kutokana na ugomvi wa kinyumbani.
Na ni kawaida huwa anaendaenda kwao, na Gitau huwa anaenda anamlete, wanakaa kidogo, anaenda anamlete, anakaa, lakini kwa muda huu amekaa kwa muda.
Wakazi wanasema kabla ya kutekeleza unyama huo, Gitau alimpigia simu mkewe akitumia simu ya mama yake kwa muda wa zaidi ya dakika 10. Kisha anadaiwa kuelekea katika nyumba ya mama yake ambapo watoto hao walikuwa wakilala na kuwaamsha kabla ya kuwapeleka katika nyumba yake ambapo waliwaua kinyama.
Huyo baba watoto akamwita, akasikia haitiki, akaenda kumtafuta hapa kwa nyumba kule ile inajengwa, akamkosa. Akaja akafungua. Wakati alipofungua akaona watoto wamechinjwa, wamesachinjwa.
Polisi huko Murang'a wanamsaka na wamemwekea mitego mshukiwa huyo. Wakazi wa sehemu hiyo wamehimizwa kutafuta huduma za viongozi wa kidini, wazee na maafisa wa utawala kile wanapokumbana na mizozo yanayohusiana na ndoa badala ya kutekeleza vitendo vya aina hiyo. Tilio Marco, Darubini.
Tukiachana na taarifa hiyo, familia ya Sheikh Issa Bilo aliyetoweka wiki iliyopita inatoa wito kwa vitengo vya usalama kuifahamisha aliko jamaa wao. Kwa mujibu wa familia hiyo iliyoandamana na baadhi ya wabunge kutoka kaunti ya Garissa, Sheikh Issa alitekwa nyara Alhamisi iliyopita katika eneo la Kilimani na kufikia sasa hajulikani aliko. Mbunge wa Garissa mjini Dako Mohamed amesema kutoweka kwa Issa Bilo ni kisa cha 4 cha utekaji nyara mkazi wa kaunti ya Garissa.
Sheikh Issa was a religious educator, businessman, but also a hustler in real sense. His absence has concerned us as a family and members of the community at large. His sudden disappearance has prompted his family to issue an appeal to the security agencies of the government of Kenya to aid in this urgent search for his whereabouts. So we're here today to appeal to the government of Kenya to help us locate our brother who is now missing for a week.
Unfortunately, this is the fourth missing person from my constituency, and all these incidences have been reported to the relevant security agencies. Nothing has been forthcoming. I joined the family and members of the community in support and in solidarity so that the security agencies can take their role.
Every week I have a telephone press conference concerning the kind of disappearances. This kind of disappearances, in the first few months of the government, stopped. Then it started. We know some of them are criminal activities, some were involved by the government, some of them have been found, but still it is very painful for us to appear in press every day talking about false disappearances by people.
Mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Vihiga. Maafisa wa upelelezi kutoka tume ya maadili na kupambana na ufisadi walifanya msako katika afisi za bunge la kaunti ya Vihiga. Wakiwa na kibali cha kufanya msako huo, maafisa hao walifanya uchunguzi katika afisi kadhaa katika bunge hilo. Bado haijabainika ni nini walikuwa wakitafuta, lakini baadhi ya maafisa wa bunge la kaunti hiyo walikamatwa.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Vihiga inatutamatishia awamu ya kwanza ya Darubini ya Channel 1. Kwa sasa naelekea kwenye mapumziko. Nikirejea ni taarifa zaidi kutoka humu nchini na zile za spoti. KD yuko standby, atakuwa akikuletea wakati huo.
Yo, ni DJ Shiti hapa, mwigizaji ambao mmekuwa mkimtazama muda mrefu kwenye runinga zenyu, na kwa ile support ambayo mmekuwa mkinipatia, imefikia hatua pia nikasema vipi ndaweza kuwalipa, na kwa kweli siwezi kuwalipa, sina cha kuwalipa mbali na humanity, utu ama ubinadamu. Niliweza kuingia katika website ya Save a Life, na hata ukiingia utajionea na utagundua kuwa imesaidia watu zaidi ya 5,000, imefanya operation zaidi ya 1,500, kitu ambacho ni kitu kikubwa sana. Unajua ugonjwa haijaandikiwa mtu fulani. Hakuna mtu anapenda kugonjeka, hakuna mtu anapenda aje kwa ugonjwa. Ni hali tu ambayo inapata watu, wengine wanazaliwa nayo, wengine inawapata katika ni hali ambayo binadamu tunaishi nayo na hakuna jinsi tutaikwepa.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Chama cha wadau wa sekta ya ujenzi wa nyumba na maajenti wa kuuza ardhi kimepinga mswada kuhusu mipango ya miji ulioandaliwa na kamati ya mipango ya bunge la kaunti ya Kiambu, kikisema mswada huo utatenganisha ardhi ya ujenzi wa nyumba na kilimo. Chama hicho kimedai kuwa ni vigumu kutekeleza mapendekezo hayo, kwani kaunti ya Kiambu bado ni makazi ya watu wanaofanya kazi jijini Nairobi, lakini wana makao kwenye kaunti hiyo.
Mswada wa mipango ya miji huenda ukaleta mabadiliko makubwa katika jinsi ardhi hugawanywa na kuendelezwa katika kaunti ya Kiambu. Wadau katika sekta ya ujenzi wa nyumba na maajenti wa kuuza ardhi, hata hivyo, wamepinga hatua hiyo wakisema ni njama ya kuondoa kwenye biashara hiyo.
The lush tea bushes in Limuru are being converted into concrete jungles. If you go the other side of Ting'ang'a, those coffee farms, they are being turned into concrete jungles. So there is need to have a special plan. And not only that, also to have an effective developmental control regime.
Because when you talk of agriculture, agriculture cannot be done in a plot of 50 by 100. Majority of the plots of the land in Kiambu, majority of the people, because the population is high than the land. So you cannot make Kiambu an agricultural area just because some few people have got 5 acres and 10 acres.
Kulingana na kundi hilo, kubuniwa kwa maeneo kutatatiza mipango ya upanuzi ya kaunti za Nairobi na Kiambu, huku idadi ya watu wanaoishi Nairobi ikiongezeka kupita kiasi.
We kindly request the government to look on the processes from map, from numbering, from areas allocation, so that the process of title can be easier.
Hata hivyo, wametoa wito kwa Wakenya kwa uangalifu hasa wanaponunua ardhi, wakionya kwamba kuna matapeli.
It is good to know the source of the land so that you may not lose your money, because there are some people who have the titles but the land does not belong to them.
Kasi Chanamasha, Darubini.
Tukiachana na taarifa yake Masha, msimamizi mkuu wa idara ya magereza Brigedia mstaafu John Warioba amewaagiza maafisa wa magereza hapa nchini kuzingatia maadili ya familia kwa kutilia maanani maslahi ya familia zao wakati huu wa msimu wa sherehe. Akiongea wakati wa sherehe ya kufunga mwaka kwa idara ya magereza, Warioba pia aliwaomba maafisa hao wawajali maskini katika jamii wanaposherehekea sikukuu ya Krismasi. Aidha, Warioba aliwapongeza maafisa wa idara hiyo kwa kujitolea katika kazi zao. Wakati wa sherehe hiyo, maafisa ambao wangali katika utumishi walihimizwa wajiunge na chama cha wanaostaafu kutoka idara ya magereza ili kunufaika siku za usoni.
And that is because of your hard work. So as you go into Christmas, mjue kwamba mimi nawapongeza kwa ile kazi nyingi mmefanya. Christmas huja na huenda. Ile ningelipenda kuwahimiza kwamba to celebrate Christmas na ungwana na to celebrate Christmas na familia zetu.
We have a tendency of neglecting family. We assume a lot. We assume a lot about families. And one thing that you will realize that when you retire, the only other unit that will be with you is the family. So let us take care of them, and let us also remember those ones, the less fortunate one kwa societies, because hii dunia, if we don't love our neighbors as we are commanded to do in the book of Matthew chapter 22 verse 35, let us love our neighbors.
Mtazamaji, sasa tuelekee magatuzini. Familia 180 zilizoathiriwa na mafuriko katika maeneo ya Loglogo, Laisamis na Marsabit, kaunti ya Marsabit zimepokea zawadi ya mapema ya Krismasi ya msaada wa chakula kutoka kwa Baraza la Kitaifa la Makanisa NCCK eneo la Upper Eastern. Katika moyo huo huo wa uhisani, mwanamke mmoja katika kijiji cha Kaptongeno eneo la Belgut amepata nyumba mpya kwa hisani ya hazina ya mipango maalum ya serikali ya kaunti ya Kericho.
Akiongea wakati wa usambazaji chakula katika mji wa Loglogo, Askofu Daniel Kampicha wa Dayosisi ya Marsabit ya Kanisa la Kianglikana alitoa wito kwa Wakenya kuwasaidia wale wasiojiweza katika jamii, hususan wakati huu wa msimu wa sherehe.
Tuzingatie amani, tuzingatie ujirani mwema, tuzingatie upendo na tuishi pamoja kama jamii moja, na tukifanya hivyo Mungu ataendelea kutubariki, ataendelea kutuhifadhi.
Siku ya Krismasi iliwadia mapema kwa mwanamke mmoja asiyejiweza, Caroline Misik, mkazi wa kijiji cha Kaptongeno, eneo la Belgut, kaunti ya Kericho, baada ya kukabidhiwa rasmi nyumba iliyojengwa na hazina ya serikali ya kuwasaidia watu wasiojiweza. Shughuli hiyo iliongozwa na mwakilishi wa wanawake katika kaunti hiyo.
We have so many vulnerable people in our societies, and this is especially women, widows, single mothers, and even those who are married. Some of them, their husbands have left them.
Wakati huo huo, familia moja katika kaunti ya Kakamega inahuzunika baada ya jamaa yao kujitoa uhai katika kituo cha polisi katika eneo bunge la Lugari.
Hiyo jambo lilitushtua sana, tukashangaa, tukapigwa na butwaa. Kwani mtu akijinyonga, si wenye familia ndio wanachukua huyo mtu waende waone vile mahali penye alijinyongea, wafanye kitu yao, kama ni mila yao wafanye.
Kwingineko, watu waliohama makazi yao kufuatia ugaidi katika eneo la Salama, kaunti ya Lamu, wamepokea msaada kutoka kwa kanisa la African Inland utakaowasaidia kukidhi maisha yao.
Hali ya maisha imeweza kupitia changamoto mingi kwa sababu hiyo eneo iliweza kupata madhara karibu baada ya kila mwezi. So ile hofu ilizidi kutanda, ambapo wengine wao ilibidi mpaka waanze kuhama katika miji yao.
Hatimaye, chama cha wahudumu wa tuktuk katika kaunti ya Nakuru kimeazimia kurejesha hali ya utulivu katika sekta ya usafiri katika kaunti hiyo.
That is going to start and spearhead to empower, to put order, to create security, to put sanity and representation of tuk-tuk fraternity within Nakuru Municipality.
Chama hicho kiliandaa uchaguzi wake hapo jana ambapo viongozi hao wapya waliahidi kurejesha utulivu katika sekta hiyo.
Serikali ya kaunti, serikali ya kitaifa haujakuwa mzuri sana. Ndio tunajaribu vile hii idara yetu ya tuktuk itaweza kusimama.
Jacqueline Macharia, Darubini.
Na mtazamaji, karibu sasa tuangazie taarifa za biashara. KD yuko standby atakuelekeza viwanjani hapo baadaye, na kisha tutajifunza lugha ishara. Serikali imeweka mikakati mahususi ili kupunguza kiwango cha gharama ya maisha humu nchini. Mkakati hiyo inajumuisha udhibiti wa thamani ya shilingi ya Kenya, usambazaji mbolea ya bei nafuu na uwekezaji katika mipango ya kuinua jamii. Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi amesema mvua inayonyesha kwa sasa itasaidia kupunguza bei ya bidhaa za kimsingi kama vile unga wa mahindi, unga ngano, mboga na mafuta ya kupikia. Mudavadi alisema hayo kwenye mahojiano ya kipekee na shirika la KBC.
Kipindi cha miaka miwili iliyopita kimekuwa kigumu zaidi kwa Wakenya wengi.
Athari za janga la COVID-19 na uvamizi wa nzige zimekuwa mzigo maradufu, huku bei ya bidhaa na huduma ikipanda. Hali hiyo ngumu imezidishwa na kupanda kwa bei za mafuta kwa zaidi ya asilimia 35 katika muda wa miezi 24 iliyopita. Hatua hii imesababisha kilio miongoni mwa Wakenya, huku upinzani ukitumia fursa hiyo kuandaa maandamano ya umma. Hata hivyo, serikali ilichukua hatua kadhaa na kwamba mvua inayoonyesha kwa sasa imewapunguzia Wakenya machungu kuhusiana na bei ya bidhaa. Fauku ya hayo, kiwango cha gharama ya maisha kimeendelea kushuka hadi asilimia 6.8 mwezi Novemba kutoka asilimia 6.9 mwezi Oktoba mwaka 2023. Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi amesema kiwango cha gharama ya maisha kitaendelea kupungua, wakulima wakitarajia mavuno ya mwezi Disemba na Januari.
Bei ya unga wakati tulikuwa na ukame ilipanda sana, sivyo? Lakini sasa kusema ukweli, bei ya unga imepunguka kidogo. Hiyo ni kama indicator moja. Okay? Tunaangalia indicators tofauti.
Akizungumza wakati wa mahojiano ya kipekee na shirika la KBC, Mudavadi alitetea serikali kuhusu ukopaji fedha kutoka Benki ya Dunia na shirika la fedha duniani IMF, akisema masharti ya mikopo kutoka taasisi hizo mbili ni nafuu.
Sasa ikiwa tunapata mkopo wa IMF ama World Bank, ni ule unaitwa concessionary loan ama concessionary assistance. Yaani unapata na riba ni kama 1%.
Ni kama hata haina riba.
Karibu 1% ama 2%. Alafu unapewa miaka hata kama 30 kulipa.
Giverson Maina, Darubini.
This holiday season on KBC Channel 1, we bring you a host of entertainment content. Family.
Hi, family. Let's build a great float.
Drama.
When wetu. Did you marry me for love or this money? You hesitated.
Action. Adventure. Fantasy movies.
Your mom knows a king? I've always wanted to be a princess.
Laughter. Melodious carols. Music by the Vienna Philharmonic Orchestra.
I have an idea.
It's really spicy.
And many more. Watch KBC Channel 1 this December for your best holiday entertainment.
Have a blessed festive season.
Mtazamaji, baada ya mwenzangu Gatonye kuwajibika, karibu sasa tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi wananiita Karanja David na mkipenda KD. Timu za Kenya za volleyball ya ufuoni ziliandikisha matokeo bora kwenye siku ya pili ya michuano ya kanda ya tano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki inayoendelea mjini Mombasa. Kikosi cha Kenya kilichojumuisha Elfas Makuto na Jairus Bet kiliwalemea wachezaji wa Uganda Ayo Innocent na Mugambi Ishag seti 2-1, huku Brian Meli na Edward Kibet wakiwazidi maarifa Geoffrey Onapa na Alan Okutoma. Kikosi cha Kenya cha wanawake kiliandikisha ushindi dhidi ya Burundi. Timu hizo zinawania tiketi moja iliyotengwa ya kushiriki michezo ya Olimpiki mwaka ujao mjini Paris nchini Ufaransa. Wenyeji Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Misri wanashiriki kwenye michuano hiyo ya kufuzu.
Be more demoralized and will miss both the chances of going for the All Africa Games and also for the next round of the Olympics. And that is what we are here for, so we cannot afford to make that mistake.
Mchezaji tenisi Angela Okutoyi Atashiriki kwenye nusu fainali ya mashindano ya tenisi ya ITF yanayoendelea katika uwanja wa michezo wa Nairobi baada ya kumshinda Mariana Tona wa Italia seti 2-1 kwenye robo fainali. Kwenye mechi za wachezaji wawili wawili wa Marekani Jesse Ani na Lena Papadakis waliwashinda Valeria Shirtakova na Fanny Ostland kutoka Ukraine na kufuzu kwa fainali.
Angela Okutoyi aliendeleza msururu wa ushindi baada ya kutoka nyuma na kunyakua ushindi dhidi ya Mariana Tona wa Italia. Angela alipoteza seti ya kwanza kwa alama 4-6, kisha akashinda seti ya pili na ya tatu kwa alama 6-0 na 6-3 mtawalia. Okutoyi atamenyana na Lucy Gunyeye wa Ufaransa ambaye alijinyakulia nafasi ya kushiriki katika nusu fainali kwa kushinda seti 2-1 dhidi ya Sada Naimana. Kwingineko, Lena Papadakis wa Ujerumani pia amefuzu kushiriki kwenye nusu fainali na atamenyana na Fanny Osland wa Sweden. Papadakis alishinda seti 2-1 huku Ostland akishinda seti zote mbili.
I feel like it was a really good match. Actually, we played really good, like a lot of close games. It was pretty close. I mean, the score was pretty clear, but it wasn't like that. Really close games, and yeah, we made like the big points, so yeah, pretty good.
Katika kitengo cha wachezaji wawili wawili, wa Marekani Jesse Aney na Lena Papadakis walishinda seti zote mbili na kupata nafasi ya kushiriki kwenye fainali kwa kuwabandua Valeria Stakova wa Ukraine na Fanny Ostland wa Sweden.
Waziri wa Habari na Mawasiliano Eliud Owalo amesema kuwa vilabu vya kijamii vinachangia pakubwa ukuaji wa soka humu nchini, lakini hilo linaweza kuafikiwa tu iwapo rasilimali nyingi zitawekezwa na kuinua viwango vya timu hizo. Owalo alikuwa akizungumza baada ya kukabidhi timu ya Muhoroni Youth jezi za kuchezea na kufanyia mazoezi katika kaunti ya Kisumu. Achola Simon atuarifu zaidi akiwa mjini Kisumu.
Waziri wa Habari na Mawasiliano Eliud Owalo amesema sekta ya kibinafsi inapaswa kushawishiwa ili kuwekeza zaidi katika vilabu vya kijamii kama njia moja ya kukuza soka humu nchini.
I've said many times that the private sector has got no business running institutional soccer clubs. We need to support community clubs like this one of Muhoroni, Shabana, Gor Mahia, AFC Leopards. That's the only way we can take Kenyan soccer back to where it was in the 1980s. The future of Kenyan soccer lies with these community-based soccer clubs.
Owalo alisema soka na michezo kwa jumla ni kitega uchumi kote ulimwenguni, huku akisisitiza kuwa zinapaswa kupewa kipaumbele humu nchini.
As a Kenya Kwanza government, under the tutelage and leadership of President William Samoei Ruto, youth empowerment and women empowerment is at the orthocenter of our development plan. And one of the integral ways of developing or empowering the youth is sport.
Let us focus on sport. Let us grow talent. Let us have a younger academy also growing talent so that those who retire are replaced. But above all, let us support each other, preach peace, work together, but also try and do what we can as the youth to grow ourselves.
Hata hivyo, alitaka mipango kabambe kuwekwa na wasimamizi wa timu mbalimbali za soka ili kuwavutia wawekezaji.
Where's the captain?
Owalo ambaye ni mlezi wa Gor Mahia alizungumza baada ya kuikabidhi timu ya Muhoroni Youth jezi za kuchezea na kufanyia mazoezi katika kaunti ya Kisumu.
Adagala has been pushing me about this team. So I told him, wacha kwanza nipange maneno ya Gor Mahia. Eh? Alafu ndio tutashughulikia Muhoroni.
Aidha, Owalo pia alitoa shilingi 500,000 kama motisha kwa timu hiyo. Muhoroni Youth ndiyo timu pekee inayoshiriki kwenye ligi kuu baada ya Chemelil na Kisumu All Stars kushushwa ngazi msimu uliopita. Achola Simon, Darubini, kutoka kaunti ya Kisumu.
Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Achola Simon kutoka mjini Kisumu, na kamilisha Darubini michezo kama kawaida. KD na mpisha Beatrice GatonyeI kamilisha shughuli. Bye bye kwa sasa.
Asante KD. Ningetamani uwe hapa darasani tuwatakie watazamaji wetu ama mtazamaji wetu heri njema za Krismasi. Hata hivyo mtazamaji, niko hapa kuhakikisha nafanya hivyo. Hivi leo ningependa tujifunze lugha ishara, maneno mawili matatu yanayohusiana na sherehe hizi. Kwanza kabisa, Merry Christmas ama Happy Christmas tunasemaje kwa lugha ishara? Merry Christmas. Merry Christmas. Katika msimu huu mtazamaji, ni wakati wa kula mapochopocho, vyakula tofauti tofauti, vinywaji tofauti tofauti. Hivi katika Krismasi hii unajipanga kula nini? Haya, tunakula nini? Chapati. Tunakula nini? Wali. Tunakula nini? Pilao. Tunakula nyama, tunakula samaki. Vile vile tunakula samaki ni hivi, samahani, na kuku. Kuku, samaki. Na vile vile najua pia utakuwa unakunywa vinywaji tofauti tofauti vikiwemo nini? Sharubati, soda, wenye kulewa, vileo tofauti tofauti na maji kwa wingi. Merry Christmas mtazamaji, kila laheri, uwe na baraka zake Mwenyezi Mungu wakati ambapo unasafiri maeneo tofauti tofauti kujumuika pamoja na jamaa na marafiki. Kutoka kwangu mimi Beatrice GatonyeNgetich na mwenzangu wa ishara Lucy Mwaura, Merry Christmas and a happy 2024.
Falling.